Huku viwango vya voliboli hapa nchini vikiendelea kudidimia, kundi moja katika kaunti ya Kiambu kwa jina Community Based Volleyball Initiative limejifunga kibwebwe kuinua na kuimarisha hadhi ya mchezo huu kwa kuhusisha vilabu vya kijamii visivyokuwa na wadhamini. Tuliwatembelea mjini Thika Jumapili ya tarehe 6 Oktoba walikokuwa wameandaa kipute kikubwa cha voliboli kilichoshirikisha timu takribani 25 za wanaume na kinadada. Timu zilizokuwa zimetoka maeneo tofauti tofauti ya nchi, wakiwemo wawakilishi kutoka Nyeri, Kitui, Nakuru, Murang'a, Nairobi na wenyewe Kiambu. Ni kipi kilichowachochea wadau kuanzisha kundi hili na linajishughulisha na mambo yapi?
I'm the secretary, Community-Based Volleyball Initiative Kiambu, and it's an initiative that tries to develop young talents. We came about with this initiative from the year 2018, and up to now we have so many teams. We try to nurture their talent right from the pupils to the adults.
Akademia ya voliboli ya Kuraiha ni miongoni mwa miradi iliyoanzishwa na kundi hili la Community Based Volleyball Initiative ili kukuza talanta miongoni mwa watoto.
Kwa majina ni Bi Joyce, nasomesha upande wa Kiambu na tuko na hii akademia ya Kuraiha ambayo tunasisitiza ya kuwa michezo ni muhimu sana katika maisha yao.
Imekuwa ikitusaidia vyema, tumekuwa tukikua, inatuhelp kuwa na ability, inakuwa kuwa na ability za kucheza, inatupea power.
Je, wewe umesaidika vipi?
Wacha tuseme ni usaidizi kwa sababu unaweza cheza vizuri, usomeshwe bure kwa sekondari.
Safi. Katika kuendeleza shughuli za kundi hili, wanasema kwamba changamoto zinazowakabili si haba.
Changamoto ambazo tunapitia ni kukosa vifaa, kitu kama mipira, neti, halafu tena venye nimesema uwanja pia sometimes inakuanga changamoto. Kwa mfano kutumia uwanja kama hii, inafaa ulipie, kuna gharama ambayo unagharimika na pesa ambazo tunatumia sisi tunatoa mfukoni, hakuna mashirika yoyote ambayo tunashirikiana nayo.
Changamoto ni nyingi. Unapata ya kuwa kuna wale watoto labda wanaweza kuwa na kipaji, mzazi akatae ya kuwa hata kuwa anakuja kwa mazoezi. Pia kwangu mimi kama sikujitolea, kazi ni nyingi, kusomesha na pia kwenda uwanjani si kazi rahisi. Kisha tuna uhaba wa mipira, neti, nguo za michezo na hata pia fedha, kwa sababu tunahitaji kuwa tunasonga hapa na pale, waweze kuwa wanacheza na wengine na pia waweze kupata exposure, na fedha zinakuwa ni chache kidogo.
Ila kwa sababu Waswahili husema kwamba kichango kuchangizana, wapo wahisani wanaopendezwa na shughuli za kundi hili, wakiwapo viongozi wa kidini, na hivyo basi wakaamua kuungana nao.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Ephraim Muiruri Mungai. Anza tu hii mradi kanisa letu la Maranatha Faith Assemblies, na tukaona tutajitoa kwenye mringo wa volleyball tukielekea football na michezo mingine yoyote, ili vijana wetu wengi wanapotea sana kwa bangi, kwa pombe na hata kwa umaraya. Hapa Thika tumebarikiwa sana, watu wamekuwa wengi wako na vipawa kadhalika, na pia hata naye shetani anaongeza tu bidii ili awachanganye vijana wetu na hata wasichana wetu. Lakini tukijumuika pamoja tunapata platform ya kuwahubiria, and then also tunapata nafasi ya kushiriki pamoja, na pia wana make new friends ili wakati wowote tunakuwa pamoja. And that's why I have decided I'll be one of wale watakuja kushikana na hii club ya volleyball ili tuwalete karibu. Yes.
Viongozi wa kisiasa kadhalika hawajaachwa nyuma.
Wakati nilipojua hii michezo inaendelea, Niliweza kuungana na wale ambao waliponieleza vile wanahangaika na vile wanajitolea, nami nikasikia niko challenged na nikasema liwe na liwalo, nitaungana na wao. Na kwa hivyo nimeweza kuona ya kwamba wanahitaji vitu kama mipira, na ndio niwe mmoja wao. Nikanunua mpira, wangetaka pia kutunukiwa wale ambao wameshinda. Kwa hivyo waliponipa list ya ile vitu wanataka, nikaona ya kwamba hata trophy ninunue. Ndio.
Ni mwamko mpya ambao unafaa kuigwa na kupigwa jeki na jamii pana ili kuinua viwango vya michezo hapa nchini, ili kuimarisha talanta na kushughulisha vijana katika mambo yenye manufaa. Shughuli zimekuwa si haba katika uwanja huu wa community hapa mjini Thika. Kipute cha voliboli ambacho kilikuwa kimeandaliwa na muungano wa Community Based Volleyball Initiative hapa Kiambu. Zaidi ya timu 25 zinazojidhamini za kina dada na wanaume zilishiriki na mambo yakaenda shwari jinsi walivyotarajia. Lakini ombi lao ni moja, kwamba viongozi wa kidini na wa kisiasa wataweza kuungana nao ili waweze kuendeleza na kukuza vipaji hapa mashinani. Nikiarifia TV47 kutoka mjini Thika, kaunti ya Kiambu, mimi ni WAMBUGU Yusuf.